Tunapimwa kwa utekelezaji wa mtaala. Wizara ya Elimu imeweka utaratibu. Kuna taasisi inayohusika na ukuzaji wa nini? Wa mitaala, ambao ndio wanatuwekea mipango, wanafanya utafiti, wanatengeneza mipango, mwanafunzi asome nini, tutumie njia gani. Lakini kuna department inaitwa ubunifu na uendelezaji na ukuzaji wa mitaala. Ubunifu na ukuzaji wa mitaala. Tuwe na ubunifu kulingana na mazingira yetu kuhakikisha kwamba tunafikia umahiri unaotakiwa. Methodology zipo, lakini uwe na ubunifu wako kuhakikisha kwamba unawafikia wanafunzi inayotakiwa. Sasa mwisho kabisa utapimwa kwa matokeo. Wanafunzi wakifaulu kwa 100% darasa la 7, wewe umemaliza kazi yako kwa 100%, jipigie makofi. Yaani wakifaulu, si chombo kilichowekwa na Wizara ya Elimu kupima utekelezaji, kimetunga mtihani, umefanya, wanafunzi wamefaulu. La nne, wamefaulu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mlivyoniahidi, katumieni message yangu, katumieni maarifa, ujuzi na umahiri mlioupata hapa katika mafunzo haya kuzitazama shule zenu. Mmewekewa, mmepewa uwezo na ujasiri wa criticize, kufanya uchunguzi wa kina kwenye shule yako. Kama kuna changamoto, ufaulu kwa 85%, ukatafute ni nini ili changamoto hizo uzitatue kwa kushirikiana nani? Na walimu wako. Kwa hiyo haya mafunzo uliopewa ukayahawilishe kwenye ufundishaji na ujifunzaji wa nini? Wa wanafunzi.
Ndugu mgeni rasmi, walimu ambao tunawapokea katika mafunzo yetu, sifa kuu ni kuwa mwalimu, na kuanzia mwalimu wa cheti na kuendelea mpaka mwenye PhD tunampokea. Wengi ni walimu, ana PhD lakini hajasoma uongozi, ila ni mwalimu. Sisi tutakuja kumwezesha umahiri wa uongozi. Sasa katika mafunzo hayo pia tunatoa mafunzo ya muda mfupi ambayo ndo kama haya ambayo tunayatoa leo. Kwa kama kuna mafanikio basi hapo kuna mkono wa elimu kama ambavyo tunaona. Na kadri tunavyoendelea sisi tunaandika, tunafanya tafiti, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tunasaidia serikali kutatua changamoto mbalimbali katika.
Ndugu mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kumjengea uwezo mwalimu mkuu ili aweze kutekeleza majukumu yake ya kusimamia shule, hususan katika kuhakikisha shughuli za shule zinafanyika kwa ubora na ufanisi unaotakiwa. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya walimu wakuu 385 kutoka katika halmashauri za mkoa wa Mbeya ambazo ni nne kama ambavyo nilizitaja mwanzo wameshiriki mafunzo haya kikamilifu. Hivyo tunamshukuru Mungu mahudhurio yao kuwa 100%. Katika washiriki hao wanaume wapo 284 ambao ni sawa na 74% na wanawake wapo 101 ambao ni sawa na 26%. Washiriki hao wametoka katika halmashauri hizo nne ambazo nimekwisha kuzitaja.